Hongera zako, na ni mara ya kwanza unazungumza na vyombo vya habari, hasa sisi online media. Nafasi hii kwako ikoje? Ni bahati umeipokea kama bahati ama ni mtihani ambao umepewa na Mwenyezi Mungu na imani uliopewa na wananchi?
Yes, ni bahati au ni mtihani, yote mawili yanaingia sehemu moja. Ni bahati kwa sababu katika kundi kubwa la waandishi ambao tuliomba nafasi Young Africans, sisemi kama mimi nilikuwa bora kuliko wengine. Kwenye yale maombi wako waandishi ambao naamini walikuwa bora, watu wenye uzoefu muda mrefu kwenye kazi, walituma maombi. Kwa hiyo kuona nimechaguliwa basi ilikuwa ni bahati kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa nagombea au nawania hiyo nafasi na watu ambao wana uzoefu na ubora pengine kuliko kunizidi mimi. Ni mtihani kwa sababu furaha yangu ya kusherehekea nafasi hii haikuwa kubwa sana. Ilikuwa ya muda mfupi kwa sababu mahaba, upendo, ukaribisho ambao mashabiki wa soka wa Young Africans, wanachama Young Africans walionipatia baada ya kutambulishwa, yalifanya sherehe zangu za kusherehekea nafasi hii kuwa ndogo sana. Ilikuwa ndogo kwa sababu nilitafsiri upendo wao kuwa tumaini. Yaani wao wana matarajio makubwa sana na mimi. Kwa hiyo kama matarajio ni makubwa, basi nafasi ya mimi kusherehekea haitakiwi kuwa kubwa sana. Natakiwa niwalipe imani ambayo wameiweka kwangu, nikawalipe kwa kazi nzuri na kuifanya idara yetu ya Young Africans iwe moja ya idara kubwa ya kisasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye level ya vilabu. Kwa hiyo ilikuwa bahati, lakini pia ni mtihani Mwenyezi Mungu ameweka, ni challenge mpya Mungu amenipatia, na naamini nina hiyo capacity na Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia nikafanikisha.
Kulikuwa na ugumu wote kwa Ally Kamwe ku move kutoka kwenye taasisi ya kwanza ambayo alikuwa anafanya kazi ya Azam Media kwenda kwenye taasisi ya klabu ya Yanga?
Nimelizungumza hili very clear. Azam ni kazini kwangu, Young Africans ni nyumbani kwetu. Hakujawahi kutokea mwanadamu ambaye anaona ugumu kutoka kazini kurudi nyumbani. Hakujawahi kutokea. Kwa hiyo mwanadamu atakuwa mwenda wazimu sha. Mimi nimetoka kazini, nimerudi nyumbani kwetu. Young Africans ni nyumbani kwetu, mahala ambako kuna historia na mimi. Nimeanza kuipenda hii timu nikiwa mdogo. Jana nafikiri Abdul alienda kuongea na mzee wangu, alimwambia nimeanza kupenda hii timu nikiwa mdogo. Kwa hiyo haikuwa ngumu hata kidogo. Nilitoka kazini, nimerudi nyumbani.
Ali, kabla sijakuuliza mtihani wenu wa mbele wa kimataifa dhidi ya Al Hilal, nikurudishe nyuma pia. Tulizungumza na mzee Shaban Kamwe, baba yako, alituambia kwamba wakati ukiwa mdogo alikuwa akipenda sana kununua jezi kwa ajili ya wanaye. Alikuwa akinunua jezi nyingi, yeye ni shabiki wa Simba na alinunua jezi za Simba. Ulikuwa ukipewa jezi za Simba unalia. Nielezee, ulikuwa ukijisikiaje ukizivaa jezi za Simba?
Unajua yani hivi vitu vya football ni hisia. Ni ngumu sana kuelezea hisia zinavyokuwa. Mimi kitu ambacho nafikiri, unajua tuwe tu wa kweli, hizi timu kwa kiasi kikubwa huwa tunarithishwa kwenye familia tunazotoka. Yaani hizi timu. Alafu kuna muda unafika unaanza kupenda mwenyewe. Mimi mzee alipambana sana niwe shabiki wa Simba. Ndio maana ana hivyo viofa ofa vya jezi, sijui ukifaulu nitakupa hiki na utaenda kuangalia mechi ya Simba. Lakini bahati mbaya kila mechi ya Simba akinipeleka Simba walikuwa wanakandwa. Yaani kiatu kinipeleka uwanjani Simba wananyoshwa. Kwa hiyo nikirudi nyumbani mzee, Simba ndio ile nimeiona imenyoshwa hiyo, unaona? Sasa kuna mzee wangu, babangu mdogo, yeye ni shabiki wa Yanga. Sasa yeye alikuwa yuko vizuri kimkakati. Mechi ya Yanga sio na 82 Rangers amenichukua tumeenda. Mtu kafa 4, tunarudi. Mechi ya Yanga sio na timu gani huko, mtu kafa 3. Kwa hiyo nikajikuta mahaba ya Yanga yameanza kuwa makubwa. Kwa hiyo mzee kuniadhibu sasa, ndo siku za sikukuu atanunua nguo zenye rangi nyekundu kwa watoto. Unajua ukiwa mdogo nguo sikukuu uchagui wewe. Anakuchagulia mzazi. Kwa hiyo akija na mingo yake mekundu mingi pale. Kwa hiyo unajikuta wewe unalia kwa sababu unakosa sasa cha kuvaa. Na mimi kweli nilikuwa sivai zamani, mtoto kwenye nguo nyekundu nilikuwa sivai. Sasa hizi unaweza ukavaa. Lakini nilikuwa sivai kabisa zamani. Nguo ile rangi nyekundu nilikuwa sivai. Kwa hiyo sasa baba mdogo ndo akawa anafanya kazi na sasa ananiletea. Vijezi vya Yanga pale, sijui vinguo nguo na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni yale makuzi ya kifamilia ya ukuaji. Kwa hiyo baadaye ulivyokuwa nilivyoanza kuelewa mambo, kuyachanganua mambo kwa maarifa yangu, nikaona kumbe sikuwa nimekosea kuipenda Young Africans, timu ambayo ina historia kubwa na mpira wetu, timu ambayo imeshiriki kwenye harakati nyingi za kimaendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimejisikia raha na mzee nimeshamwambia, yani sikuwahi kujutia kukataa upande wako kuwa upande wa wananchi.
Lakini Ali, mapema jana asubuhi Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba anakupongeza sana na amefurahi, lakini amekukaribisha katika ulingo. Ulingo unakutisha kwenye game unavyoiona kwa hivi sasa?
Kwanza Ahmed Ally ni rafiki yangu wa karibu sana.
Mimi nitawapa siri leo na Ahmed anaweza kuwaambia pia. Ahmed mtu wa kwanza kabisa ambaye alimshirikisha kwamba mimi Simba amenitaka, kwa marafiki, sijui wazazi na watu wengine, kwa marafiki, naamini nilikuwa mimi, na naamini kwa sababu ya maneno yake kwamba wewe mwandamizi wangu, tumefanya kazi kwa karibu, tumeshauriana vitu vingi, kuna hii nafasi ya kwenda Simba Sports. Nakosea? Siku ya kwanza tulizungumza masaa 3, hatukufikia mwafaka, mimi na yeye tukaachana. Siku ya pili tukazungumza tena. Of course alikuwa na huo wasiwasi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikitazama ubora wako, nikitazama nafasi ambayo ipo pale Simba Sports, wewe unatosha. Hem, toa wasiwasi. Unakwenda kufanya kazi kwenye taasisi kubwa, taasisi ambayo inagusa hisia na maisha ya watu. Na mimi uko tayari, nenda kafanye kazi Simba Sports. Baada ya pale nakumbuka sisi tulikuwa tunaondoka kwenye Mapinduzi. Pia Ahmed alianzia kazi Zanzibar. Tunaona Mapinduzi na akatumia message, bwana leo jambo limeisha. Na alinisisitiza bwana, naomba sana ushirikiano wako. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa najaribu kuzungumza na Ahmed, ni kijana mwenzangu, rafiki yangu, kuna ile kushauriana. Sasa vipi bwana? Tunafanyaje? Tunajua urafiki na sio jambo baya. Kwa tulikuwa tunashirikiana hiki vipi hiki. Baadaye siasa za mpira zikaanza. Ali boy Ahmed yupo karibu sana Ally Kamwe, wewe Ally Kamwe Yanga afu upo naye karibu, mwanangu akaanza kunipunguza. Akaanza kunipunguza. Yaani sasa ikawa akinipigia simu, hela simpati, unajua zile. Lakini siku nyingine, lakini ni mtu muungwana, ukimpigia ukimkosa usiku atakupigia. Mwanangu vipi, una shida gani? Mnaongea. Lakini agundua kiutu uzima hawezi kunichana kwamba mwanangu we, kuna challenge hapa ya Simba na Uyanga. Kwa hiyo kuonekana mimi nipo karibu sana na wewe tuna hang na kila kitu inaweza kutengenezea picha mbaya kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo nikaelewa mwana amenipunguza na nikaheshimu maamuzi yake sababu yupo kazini, lakini still tuko friends na tunachat. Hata mimi sasa nilipotakiwa nije Young Africans nilimtafuta pia. Kaambia ndugu yangu sasa, ile vita yetu ya kwenye build up naona kabisa inataka kuhamia kwenye mpira. Kwa nini? Bwana nataka niende Young Africans. Natoa maombi nikaambia ndio. Makuzi yake tena Ahmed akachambua wale watu akaambia moja moja, sitaweza kulisema kwa anasema moja moja, huyu huyu atamkata huyu. Huyu atamkata. Akana wewe utapita hapa. Kwa hiyo akaambia cha msingi hapa wewe anza kutafuta wazee wa kuombee. Sasa nini na nini, kama una mbuzi chinja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashirikiana. Kwa hiyo hata baada ya kupata hii nafasi nimemsikia amefanya interview na amekuwa open na amenipongeza na amesema Yanga imepata mtu sahihi kama mimi niliamini mwanzoni Simba inapata mtu sahihi kupitia Ahmed Ally. Ni mtu ambaye naamini tutashirikiana kwa pamoja kwa ubunifu ambao uko nao, ubunifu ambao niko naye kusaidia vilabu vyetu. Tunataka tutoke kwenye propaganda ya kutengeneza afisa habari ambaye anakuwa maarufu kuliko hata Feisal au kuliko hata Chama. Hapana, tunataka tutengeneze mfumo wa idara zetu za habari kuwa za kisasa na zenye mchango kwenye maendeleo wa timu zetu. Kwa hiyo ni assignment ambayo Ahmed yuko nayo na mimi niko nayo kupitia hizi klabu kubwa mbili kwa umri ambao niko nao mimi na Ahmed, naamini baada ya muda mfupi Tanzania na Afrika kwa ujumla itakuwa imeona kwamba kuna hatua ilifanyika wakati fulani baada ya vijana wawili kupewa kazi. Kwa hiyo ni mwanangu.
Sawa. Mtihani unaofuata ni Al Hilal. Tunasikia hadithi nyingi sana za Al Hilal kubwa, wana rais mpya, kocha Ibenge ambaye ameshinda taji la kombe la shirikisho Afrika. Hawaizungumzi sana Yanga. Naona umekuja kivingine. Unasema ule mnyororo unakatwa wa Yanga kutoshiriki vyema kimataifa, mnakwenda kukata huu mnyororo. Niambie Ali, mashabiki wa Yanga wana imani kubwa na wewe. Pengine labda waambie kuhusu huu mnyororo mnaokwenda kukata, mnaukataje?
Kwanza kuhusu Al Hilal, nilikuwa nawaambia watu Al Hilal ni timu kubwa kihistoria. Last time wanacheza fainali ya Champions League ilikuwa mwanzoni mwa miaka ya 90. Walicheza mara mbili kwenye historia yao, na moja ilikuwa miaka 80, moja miaka ya 90. Ukipiga hesabu ni zaidi ya miaka 30 imepita, Sheikh. Ni zaidi ya miaka 30 imepita tangu Al Hilal acheze fainali. Lakini ana mafanikio hapa hapa ya kucheza robo fainali na kucheza group stage. Sasa tunazungumza historia na current situation, yani uhalisia wa sasa hivi. Kwa sasa hivi sisi Young Africans tuna kikosi bora kuliko Al Hilal. Na hii nimetoa fursa kwa mwandishi yoyote, kwa mchambuzi yoyote nchi hii ambaye anahisi ninachokiongea siko sahihi, aniite kwa majadiliano. Mimi ninaposema Young Africans tuna timu bora kuliko Al Hilal, na maanisha moja, situation ambayo wanaipitia Al Hilal sasa hivi ni situation ambayo Young Africans tulipitia miaka 4 iliyopita. Situation ya kujenga timu. Wale wamesajili wachezaji lakini timu hawana.
Ndio situation sisi tulikuwa tunapitia kipindi hicho, huyu bwana anakuja afai, lete huyu afai nini, mpaka tumepata booster ambayo imekwenda michezo 41 unbeaten. Sio, unanielewa? Timu tayari sisi tuna wale wanajenga timu yao. Lakini sasa kwenye hao wachezaji ambao nyie mnawasema wa Hilali ni wakubwa, Engineer Hersi Said amefanya usajili kwenye hizo timu na hivyo vilabu na hizo nchi ambazo hawa wachezaji wakubwa walikuwepo. Yuko mtu mmoja pale anatoka ASEC, mtu kanitumia message bana, kuna huyu kiungo anatisha. Ana goli 3 alifunga ASEC. Engineer alienda kumchukua MVP wa ligi brother. Goli 10 assist 4 Aziz Ki. Sasa kama mtu katoka Al Hilal na katoka ASEC na goli 3, kafika Al Hilal kawa mkubwa kuliko mwenye goli 10 na assist 4 eti kisa ipo Yanga, basi itakuwa maajabu. Na MVP, yani wao walikuwa wote MVP katoka huko. Haya, unazungumza yule Lilepo yule wa AS Vita. Hivi AS Vita ukiambiwa safu ya ushambuliaji utaje mmoja. Lilepo Mayele shekhe. Ni Mayele. Namba zake zinaonekana, hakuwa mfungaji bora, kila alikuwa mfungaji bora namba 2. Alikuwa top scorer, alikuwa anacheza TP Mazembe. Si ndio bwana? Utanisaidia kumbukumbu. Yaani sisi sasa hivi tutoe kwenye mpira wa propaganda, tuanze kuambia watu uhalisia, tuanze kuambia watu ukweli. Young Africans ni timu bora, quality ya pitch, quality ya timu ni timu bora kuliko Al Hilal. Wao wenzetu wanajenga timu. Anaambia kuna MVP wa Senegal kule bana, anajua mpira. Shekhe, nenda katafute ligi kuu ya Senegal kwenye ubora wa ligi bora Afrika ipo namba ngapi? Sasa mtu akicheza huko akiwa bora ndio tutishie sisi kaka. Sisi ligi yetu kwenye takwimu za mwisho sipo nafasi ya 12 kama sikosei. Sasa hawa kina Faisal wanaocheza hapa tuwaambie nini Al Hilal? Kama yule ambaye amecheza Senegal mmemwona bora, hapa kuna MVP hapa, yani Kibangala. Haya, huyu mnamsemaje? Kwa hiyo sisi nafikiri Yanga walikuwa wanateseka sababu sijafika. Nafikiri Yanga walikuwa wanateseka kwa sababu nilikuwa sijafika. Yaani hapakuwa na mtu ambaye angeweza kuwaambia wa Al Hilal wakoje. Ni timu ya kawaida.